Bana Mtanzania ambaye unakuwa unazidi kufuatilia kila siku kupitia Malaika TV Online, mpango mzima kupitia Chimba Chimbua kutoka Mbeya Green City, Mbeya Town. Siku ya leo nimekuletea na nimekuchimbulia na nikachimbua story ambazo zinakuwa zinahusu japo long time ago. Bana, kana issue ambayo ilikuwa imehappen sana kinoma noma kuanzia tarehe 11 mwezi wa 5 2016, lakini pia baada ya kuweza kututoka mtoto wa nguvu sana ambaye tulikuwa tunamkubali kupitia tasnia ya game ya Bongo Movie ambaye pia alikuwa amekiki sana Mbeya kupitia jinsi ambavyo anachekesha, the way ambavyo anakuwa anafanya akikaa kwenye kamera. So mpango mzima kuanzia tarehe 11 mwezi wa 5 2017 baada ya kuweza kututoka, waliibuka kina Kinyambe kibao sana, na naamini mitaani pia ambako unakuwa unapita kuna Kinyambe huyu, Kinyambe huyu, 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 huyu na yule pia. Of course mwenyewe sitambui, sielewi yupi ambaye yuko official. Lakini siku ya leo kuna mmoja ambaye pia mimi binafsi sijui wewe pia kuna kura ambazo ziliweza kumdondokea, lakini pia washikaji wote ambao wanakuwa wanafuatiliaga kupitia Malaika TV Online waliweza kunicheki. Nimekuletea, ninachimba story na ninachimbua kuhusiana na maisha yote ambayo yanakuwa yanazidi kuendelea, kuhusiana na maisha yake ambayo anakuwa anayafanya na kila kitu ambacho kinakuwa kinazidi kuendelea. Mpango mzima tunazidi kuambia kupitia Malaika TV Online, tunakutopishia story zote ambazo zinakuwa zinahusu entertainment, siasa, michezo na kadhalika. Mtaani kwako ulipo na sisi tupo pia, lakini pia kupitia Malaika TV Online kuna story kibao ambazo zinakuwa zinahusu. Naitwa Agu Fabi kutoka Malaika TV Online. Nipo na mkali wa nguvu. Mambo vipi?
Safi safi, inakuwaje?
Uko poa?
Niko fresh kabisa.
Bwana, shika kwanza hichi ama hujawahi kushika hichi?
Shashika mpaka miradi yayo.
Bwana, noma sana, ni aje?
Hapo hapo inakuwaje?
Fresh sana. Siku ya leo umeingia kupitia Chimba Chimbua ya Malaika TV Online.
Ndio, nashukuru sana kwa nafasi ambayo nimeipata.
Au sio?
Maana ni nafasi ambayo watu wengi wanashindwa kuipata. Unajua ukiitwa na waandishi njoo. Kitu kikubwa sana.
Au sio? Noma sana, wanamuita Bless. Bless nani vile?
Bless Kinyambe.
Au sio?
Ndio.
Mara ya kwanza nikasikia sikia tu copy copy copy. Why, kwa nini ulibadilisha copy afu kama ujiite tu Bless Kinyambe?
Unajua kitu chochote ambacho labda niseme kwamba kitu kila ninachokifanya mimi huwa sijitengenezei mimi.
Sijui.
Unaona, mashabiki ndio wanasema. Unajua unapokuwa unasema mimi nafanya copy. Umesikia kwa nini nasema nafanya copy? Kwa sababu kuna watu walikuwa wanahisi kabisa kwamba ni Kinyambe alikuwa anatafuta kiki, Kinyambe marehemu walikuwa wanahisi kwamba ndo mimi. Umeona, kwa sababu nikipita sehemu wanaona kwamba jamaa anafanana, nataka kutembea kufanya nini, kila kitu ninachokifanya. Kwa hiyo wakahisi kwamba mbona wasanii wengi wa Bongo Movie wana tabia moja ya kutengeneza kiki, basi Kinyambe yule hajafa alikuwa anatengeneza kiki. Kwa hiyo ili kuwatofautisha watu, kuwaweka sawa watu waelewe, kutofautisha kabisa, nikamwambia mimi niandike Bless Kinyambe copy au mimi nitumie Bless kama Kinyambe copy. Kwa hiyo watu wa doubt kwamba okay, kumbe ile ni copy na original iko wapi? Ndio tunataka tujue kwamba
Hii idea ulikopo nayo kabla hata Kinyambe OG hajatutoka, ama idea ilikuja siku ya tarehe 11 mwezi wa 5 2016?
siku zote tunasema kipaji ni umbo, yani sanaa ni umbo la kazi ya fasihi ambayo lilipo afu na lisanifu, si ndio? Kwamba Kinyambe ni kwanza huwezi kaiga kitu cha mtu ambaye umkubali. Kwanza Kinyambe tukwamba nilikuwa ninampenda mimi binafsi, kwanza nilikuwa nampenda, umesikia, na watu wengi wanaona kwamba Kinyambe alikuwa anafanya kitu kizuri. Kwa hiyo nilikuwa namfuatilia sana, maana mtu anayemfuatilia msanii mtu ambaye anaiga kitu na ukiboresha. Umeona, kwa mfano kama mkanda wa Yesu ule, watu wanaangalia mpaka wanahisi kama ni Yesu. Ni kwamba walikuwa wanasoma Biblia, mtu anafuatisha, anacheza kitu kama kile. Wanapokuambia bwana baba cheza kama mlevi au cheza kama Saidi. Saidi unajua ni mlevi, unaigiza kama Saidi. Kwa hiyo mimi nilivyokuja kwamba kama ni msanii kweli, naweza kuvaa kitu chochote kile nikaelimisha jamii. Kwa hiyo nikavaa style ya marehemu Kinyambe kwa ajili ya kufanikisha kitu na nione je jamii itapokea vipi? Wahisi kabisa kama marehemu Kinyambe bado yupo na anaishi katika sanaa. Kwa hiyo nikavaa uhusika marehemu Kinyambe. Na kweli kwa asilimia kadhaa nimefanikisha.
Story ambazo zinakuwa zina happen siku ya leo na story ambazo zinakuwa zinazidi kuendelea kupitia Malaika TV Online, lakini pia unaweza ka drop na comment yako kupitia namba zetu za hapa studio 0756797, lakini pia 58 na 28 unaweza kutucheki pia, lakini unaweza kuingia kupitia account yetu ya Instagram Malaika, lakini pia kupitia YouTube unaweza kutucheki Malaika pale TV Online, issue ambazo zinakuwa zinazidi kuendelea. Nipo na Bless Kinyambe siku ya leo napiga story, lakini miongoni mwa story ambazo zinazidi kuendelea ni kwamba mimi nahitaji tu nifahamu brother, katika story ambazo zinakuwa zina make nafasi na zimechukua nafasi kubwa zaidi mtaani ni kuhusiana na game ambayo inakuwa inafanyika. Marehemu aliacha kazi nyingi zaidi ambazo anakuwa anazifanya, lakini pia kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya. Uhalisia wake ule ambao alikuwa anaufanya tunauona kwa watu wengi zaidi ambao wanakuwa wanaufanya. Tofauti gani ambayo wewe unaitengeneza kati ya yeye na wewe saizi?
Katika uhalisia vipi wa maisha?
Uhalisia wa maisha ambayo alikuwa anaishi na kazi zake ambazo anazifanya.
Mimi kidogo, mimi na marehemu kidogo tunatofautiana. Nasema sana katika maisha halisia. Unajua siku zote huwezi kufanana na mtu original. Unasikia? Kila mtu ana maisha yake na kila mtu aliumbwa na hulka tofauti, tabia mpaka muonekano. Ndio maana kuna mfupi, mnene, mfupi. Kwa kitu kikubwa ni kwamba mimi na Kinyambe katika maisha halisia hatufanani. Umeona? Kila mtu alikuwa na maisha yake na mimi na maisha yangu binafsi. Unaelewa bwana? Niliamua tu kufanya hicho kitu kulingana na kwamba mashabiki wanasema unaweza kufanya kitu kama hicho. Ila katika kazi for sure tunaenda sawa.
Kilikuchukua muda gani hichi kitu kukizoea, kukukaa akilini na kufanya yani mpaka mtu akikuona anasema da, yule kama Kinyambe?
Aisee, kweli issue ilichukua muda mrefu sana. Ndio maana uta alivyokuwa ametutoka mwenzetu Kinyambe, walitokea vinyambe karibu 100 ngapi. Umeona? Wakafanya video nyingi, wakafanya movie nyingi, lakini mwisho wa siku mimi nilishindwa kukurupuka kwa sababu unajua kitu chochote, kitu ambacho ni kizuri lazima ufuatilie mtu background yake, alikuwa anaenda vipi, anafanya kitu gani, umeona njia yake. Kwa mwisho wa siku ni taratibu taratibu kujifunza vitu vingi. Kwa hiyo nilimfuata vitu vingi kuchimbu na nikamchimbua kweli kweli kiundani. Mwisho wa siku nikajikuta kwamba naweza kufanya vitu kama hivyo kama yeye.
Miongoni mwa vitu ambavyo labda pengine ilikuwa ni hadi sana wewe kwako kuvifanya mpaka Watanzania leo hii wakisimama wanasema kweli kuna kopi ya Kinyambe, kuna mtu ambaye anafanya kama Kinyambe, ni vipi ambavyo kwako vilikuwa ni kazi sana kuvipatia?
Yaani siku zote unajua kitu kikubwa ambacho ni mtu kukifanya ambako kiitwa copyright. Kiukweli bwana, kwa Kinyambe vitu viko vigumu sana. Mpaka siku moja mimi Senga nimekaa naye anakwambia bwana hawezi kutokea Kinyambe hata siku moja. Ila watatokea watu wanaoiga sauti kama Steve Mangele, lakini Kinyambe kama Kinyambe alivyokuwa ni ngumu. Kwa sababu kwanza Kinyambe alikuwa ni kazi na macho. Cha kwanza macho. Kuyapindisha macho ya kutanisha hivi, miguu, mikono, alafu na alikuwa ni zero brain, yani anaongea pointless. Unajua kutengeneza ujinga, kwamba unaweza kuongea point lakini akaigeuza ile point ikawa pointless. Umesikia, bila kutegemea kile kwamba ataweza kaongea kitu gani. Kwa hicho kitu ambacho hicho kitu ndo ambacho nimejitahidi sana kupambana nacho na kupambana nacho mpaka nimekifanikisha. Umeona? Kwa hapa naweza kutembea kama yeye, naweza kupindisha macho, naweza kuongea kama yeye pointless, naweza kufanya chochote kile ambacho kama alichokuwa anakifanya yeye. Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba naweza kufanya kitu kama hicho.
Miongoni mwa story ambazo zinakuwa zinazidi kukiki Tanzania ni kuhusiana kwamba Kinyambe alipoweza kututoka, kuna issue ambayo ilikuwa inazidi kuendelea kuhusiana na maisha halisi ambayo yeye mwenyewe alikuwa anaishi, lakini bado pia ni kwamba kuna wazazi, kuna familia ambayo ilikuwa inaishi kutokana na yeye mwenyewe. Lakini pia miongoni mwa wakina Kinyambe wengi katika 120 ambao wamejitokeza, bado tunazidi kufahamu na kufuatilia, je, familia ina kitu gani ambacho inafaidika na familia ina kitu gani ambacho inakuwa inapata, na tunaamini cha mtu ni cha mtu, chake ni chake pia, na kitu ambacho anakuwa anafanya mtu anakuwa na leseni yake ya maisha, ya kazi, ama ya kile ambacho anakuwa anakifanya. Labda tufahamu kutoka kwako, hicho ambacho unakuwa unakitumia ni mtu ambacho alikizalisha, kilikuwa kinalea baadhi ya familia, kinalea maisha yake pia. Kwa upande wako pia wewe unasaidia vipi, ama kuna connection gani na familia ambayo ilikuwa ya marehemu Kinyambe?
Kitu ambacho nikiseme hapa, umeona kitu kimoja, umeona. Najua kwamba Kinyambe alikuwa anatumia ile style kama brand kuitengeneza ndio inamletea kipato yeye na familia yake. Umeona? Kwa kama mimi nimeanza kutumia ile style, ina maana nataka nitengeneze kwanza jina. Umeona? Sijaingiza kipato chochote. Umesikia? Kupendeza kwangu, kutumia pesa zangu, ni pesa zangu mwenyewe za maisha mengine na biashara zingine nazifanya. Umeona? Mbali na sanaa. Kwa hiyo sanaa bado haijaanza kunilipa. Yaani kutengeneza kwanza nini? Jina. Kwamba watu wakishanitambua, nikishafanya kazi zangu zikiingia dukani, nikianza kupata pesa yote, sasa nitakachopata chochote sitaweza kusema nipata nini, kama ni sabuni, kama shilingi ngapi, nitafika pale kwenye familia yake, tutaweza taratibu. Lakini hiyo ni kwa upendo, lakini sio lazima nifike pale, ni kwa upendo lakini.
Ulishakaa na familia kwamba ukasema sasa mimi saa hizi nitakuwa kama mtu fulani na nitafanya kama mtoto wenu, na labda wakakupa go ahead?
Ni ngumu kwenda kwenye familia kusema eti nikakaa nao kwamba eti bwana mimi nataka niwe Kinyambe. Umesikia? Wakati kwanza sisi kujitamini kwamba naenda kwa familia sasa bwana nataka kuwa Kinyambe, wakati wananchi au mashabiki hawajaona nini nafanya. Umeona kwamba mtu anasema bwana wazazi mimi nataka niwe Kinyambe. Umeona? Sasa kwanza mimi ni mweu kwa sababu kwanza you can try, najaribisha kwanza. Umeona? Nimejaribisha, nimeona mashabiki wananipokea, sasa naanza kupata watu wengi, naweza nikafanya show, naweza nikaingiza kazi zangu dukani, watu wanaweza kanipenda. Nikiona kwamba hapo watu wananipokea ndo naenda kwenye familia bwana. Familia bwana, mimi nahitaji kuendeleza hichi kitu. Tunafanya katika utaratibu mimi na nyinyi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watanisupport kupitia mawazo na masuala mengine. Lakini sasa hivi sifahamiki. Naweza kusema tu bwana familia naomba tukae, mimi nataka niwe Kinyambe.
Umeona? Watu wanaona mimi crazy.
Tunachimba na kuchimbua story ambazo zinakuwa zinazidi kuendelea, tunahakikisha kwamba tunafahamu yale ambayo yamejificha na yako nyuma ya pazia. Kile ambacho kinakuwa kinazidi kuendelea siku ya leo, niko na Bless Kinyambe. Utata tunaumaliza hapa, tunapata jibu kamili kuhusiana na zile story ambazo zinakuwa zinazidi kuendelea mtaani kwako. Lakini pia kuna washikaji wengine ambao wameshaanza kunicheck kupitia account yetu ya Instagram, Twitter na Facebook, pia kupitia Malaika TV online. YouTube unaweza kutucheck hivyo, kupitia Instagram Malaika unaweza kutucheki, kupitia Twitter na Facebook pia unaweza kutucheki Malaika kwa stories zile ambazo zinakuwa zizidi kuendelea. Kuna washikaji ambao wanauliza swali hapa, wanasema kwamba mpaka right now mtu mzima Bless, una miaka mingapi kwenye game ya sanaa?
Kwenye game ya sanaa, kwa sababu toka nimeanza kufanya sanaa kikweli ni muda mrefu. Unaona? Na miaka karibu naweza kusema miaka 10 mpaka sasa hivi. Na miaka 10, lakini katika sanaa ina maana sikudili na sanaa tu, nilikuwa nasoma. Kwa hiyo ina maana sanaa nilikuwa nimeweka kama emergency kwanza, kwamba nikafanya mambo ya skuli kwanza, sanaa naifanya kwa wakati wake. Lakini kwa sasa hivi kuanza rasmi sanaa na mwaka mmoja sasa hivi.
Mwaka mmoja.
Yeah.
Na mwaka huo mmoja ni mwaka ambao tunaona sasa ni mwaka ambao watu mwenye pia ndo ambao ulianza kuwa kama marehemu Kinyambe.
Hamna. Hii swala kwamba nikaanza kuwa kama Kinyambe, hapana. Umeona?
Ama before ulikuwa ulishaanza nyuma?
Hapana. Yaani mimi kwanza mwanzoni sio kwamba katika mambo ya story, mimi nilikuwa story writer, pia nilikuwa director, mwana movie. Na nilikuwa nacheza movie za serious. Kwa watu wasije kajua kwamba Kinyambe alivyokufa na mimi ndo nikaibuka, hapana. Kuna movie nimefanya za serious. Umeona? Kuna movie inaitwa Ajabu ya Katrina, nimefanya na Mzee Majuto, iko dukani Tanzania nzima ipo. Umeona? Nimefanya movie inaitwa Maisha Baada ya Uchaguzi, nimefanya Moro movie. Umeona? Kuna movie inaitwa Ndoa ya Shetani, kuna movie inaitwa Roho Mbili. Unaona, ni movie ambazo zipo dukani, ndio kuzuliza, ni movie ambazo zishaivuma, nishaifanya. Kwa hiyo before hapo nishafanya movie za serious. Umeona? Sio kwamba Kinyambe alivyokufa ndo mimi ndo nikaibuka, hapana, niko msanii muda mrefu.
Mshikaji kutoka Arusha anaitwa Lugano ananiambia kwamba ulishawahi kuwa na ukaribu wowote na marehemu Kinyambe?
Yeah, ndio nishaikuwa na ukaribu naye. Yaani kwanza alikuwa ni rafiki yangu kama ndugu yangu. Unaona? Ninaposema rafiki yangu sio tu kwamba labda kutoka mbali, hapana. Ni mtu ambaye nishika naye mpaka ghetto moja, yani kuishi naye. Na pia hata kuna kazi nishaifanya naye zipo. Ila sasa kwa bahati mbaya kwamba alivyokuja kututoka, zile kazi sifahamu ziko wapi. Kwa sababu ndio alikuwa anazimiki zile, kwa sababu alikuwa na studio pale nyumbani. Kwa hiyo sifahamu zile kazi ziko wapi.
Labda ulishawahi kufanya kwamba akati yuko hai jinsi ambavyo anafanya yeye akakuona zile unavyofanya?
Unaona wakati yuko hai bwana nilikuwa nafanya masiara. Unajua kuna masiara, unajua kuna ile masiara kuiga kitu, unajua kama msanii, umeona tulikuwa tunafanyana utani tuka ghetto, unajua naweza kaigiza nini anacheka na hivyo, unaona kuna utani. Unajua mnapokuwa mkaa watu wasanii wa comedy tunajuana. Utani mwingi, masiara mengi, umeona? Lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Umeona, kwa kama tuko tunatabiriana kwamba one day yes ndugu wangu utakuwa. Yeah.
Tunasema kwamba cha mtu ni cha mtu tu, kinamfaa mtu, lakini pia ni kwamba utata ambapo unakuja, Watanzania wengi wanashindwa kumfahamu nani ndiye ambaye amechukua nafasi. Saa hizi hata ukipita mtaani unamwona huyu CD yake ya Kinyambe, ukipita huyu CD yake mi Kinyambe. Ukiwa kama ni mtu ambaye mpaka line nao umeshakutana na mastaa kibao ambao wanafanya komedi na mastaa kibao ambao wanafanya kazi na marehemu James P Kinyambe. Wewe unapata picha gani hapa?
Unajua kwanza, unajua bwana nakwambieje, katika utafutaji wa maisha kila mtu ana riziki yake. Umeona? Kwa hiyo siwezi mimi kuwakataza, nyinyi msijiite Kinyambe, hapana. Na ni kosa kwa Mwenyezi Mungu, kila mtu ana fungu lake. Unaona? Lakini mimi ninachoangalia ni kwamba mashabiki wanatupokeaje? Unasikia? Katika sanaa wasanii wapo wengi, lakini kila mtu ana mashabiki wake amejitengenezea. Umeona? Kwa sasa mpaka ninavyoongea hivyo kupo vinyambe kama 250. Umeona? Lakini mpaka sasa hivi nimekutana na kinyambe mmoja tu. Wote waishakimbia. Kwa sababu kila wanapotua sehemu na mimi nimetua nipo. Kwa sasa mashabiki ndio wanaona. Sitaki kujisifia, ni mashabiki wanajua kwamba ni nani Kinyambe halisi. Ila siwezi nikamkataza bwana. Unajua katika maisha kila mtu ana fungu lake. Kuna mtu ana fungu kubwa na mega, ana fungu dogo. Kwa hiyo acha kama atamega fungu dogo au kubwa ni wao, lakini kuhusu Kinyambe sikujisema mimi ndo Kinyambe halisi, hapana. Mashabiki ndo wanajua nani Kinyambe.
Nina wino, sitaki tuandikie mate, tunamcheki je, kilichomo kimo ambacho kinazungumzwa kimo? So tunaweza tukapata japo kidogo tuone mfumo wa Kinyambe ambao anautumia kuanzia sura yake, sauti yake, japo kidogo tu anatupigia, alafu baada hapo tunaendelea kuchimba na kuchimbua zile stories zote za town ambazo zinakuwa zinazidi kuendelea kupitia Chimba Chimbua ya Malaika TV online.
Yeah. Hi. We Wewe mbovu sana. Yaani mimi hapa ninaposhangaa mimi nimekuja kustaki. Yaani kuna mama mmoja hapa nikwambie mtangazaji. Yaani kuna mama mmoja eti amenisema eti wewe msichana. Eti mimi ananiita mimi mvulana mimi. Nikasema takubali, nikaanza kumstaki. Ananiita je mimi mvulana wakati mimi ni mwanaume. Nikasema mimi mwanaume msichana mvulana kivipi eti? Eti mimi mvulana mimi. Mimi msichana mimi. Ha. Hivi nimekosea eti? Wewe mbovu sana. Wewe mbovu sana. Yaani niko Malaika hapa nafanya interview eti. Yaani Rangi Shwari mdogo wangu. Nakumbuka sana. Msalimie na Kese Boy. Hivyo vitu kama hivyo.
No sana. Nadhani umetazama, umejionea kile ambacho amekifanya kupitia Malaika TV online. Bana, cha mtu ni chake tu, lakini pia kuna watu ambao wanafanya kama mtu fulani ambavyo anakuwa anafanya. Hii yote tunasema ni kuenzi kile ambacho alikuwa anafanya mtu na kuiendeleza matunda ambayo alikuwa anafanya mtu. Tunaona watu wengi wanaiga sauti za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tunaona watu ambao wanajitokeza ambao ni wanajiita Steven Kanumba, lakini pia usishangae hata leo hii Agu Fabi akawa kuna mtu ambaye anakuwa anamwiga. Pango mzima ni kwamba wote tutatafuta maisha.
Yeah.
Lakini swala la town ambalo linakuwa linazidi kuendelea kuhusiana kwamba katika maisha yako ni kwamba unategemea hii kazi ya uigizaji sanaa ama kuna kazi nyingine ambayo unaifanya?
Mimi bwana nina kazi zingine ambazo nafanya binafsi, biashara mbalimbali nazifanya hapa unaona. Mimi naweza kusema ni msanii machinga.
Okay.
Msanii machinga inamaanisha kwamba sitegemei tu sokoni kwenye mambo ya CD pia. Na biashara mbalimbali nachukua bidhaa kutoka huku huku na huku nasambaza pia. Ndio maisha nayoishi mimi. Lakini sanaa kama sanaa iko kwenye damu. Na ninapopata nafasi au muda ndio nafanya. Kwa wasije wakawa watu wanataka kushindana na mimi, wataumia wenyewe. Unajua wanasema shimo unaweza ukachimba ukajifikia mwenyewe. Kwa sababu kajoba navaa na kuwa naishi kwa sababu ya sanaa tu. Hapana, nafanya biashara zingine kiukweli. Unataka kushindana utafeli. Mimi sishindani na mtu. Umeona?
Kuna mshikaji kutoka Mbeya Town anasema anaitwa Abubakari kutoka maeneo ya Kabwe. Anasema da bro anaweza sana, na bro kama mwenyewe mimi nilimpotea dakika 2, bro unaweza pia. Lakini pia kuna mshikaji ambaye anaitwa Isa kutoka maeneo ya Mwanza ananiambia kwamba brother, mimi nitaka nifahamu kwamba ukitaka okay sawa na sawa, hii swala uchokozi. Umeoa?
Anasema
Umeoa?
ndajibu wiki ijayo hilo swali.
Anazingua.
Ngoja kwanza. Yaani katika issue za town ni kwamba tufahamu kwamba katika kipaji chako mtu wa karibu anakusapoti vipi?
Yaani kivipi mtu wa karibu kama
Yani mpenzi wako, mke wako, mchumba wako, baby mama wako, yani anakusapoti vipi katika kazi ambayo unakuwa unaifanya?
mimi nasapotiwa na mashabiki aise.
Na mashabiki.
Mashabiki ndo wanisupport, wazazi wangu pia wanasupport hicho kitu.
Mm.
Sio mpenzi wangu.
Fresh, tunaenda.
Wala sio nani.
Ngoja kwanza, una mpenzi?
Mpenzi?
Una mchumba?
Yupo. Mchumba yupo.
Mchumba yupo. Mke?
Hata mke yupo.
Hata mke unaye.
Naye. Kwa sababu dini yetu kuwa wanawake sio dhambi, kuwa watu wawili watatu sio dhambi.
Ah, okay.
Dini yetu inaruhusu.
Mm. Kwa
Ila ujue tu kuwahudumia tu, wapate matunzo vizuri, maisha vizuri.
mm.
Usije kumkosea Mwenyezi Mungu. Unaruhusiwa.
Kuna kitu ambacho kinaitwa kwamba tunaona sasa kuna watu ambao wanakuja wanafanya kazi, anaibuka kwa msimu fulani. Baada ya kufanya ameibuka, amepata kiki kawa kama mtu fulani, baada hapo anapoa tena. Labda malengo yako wewe ni kwamba kufight kwamba uendelee kulitangaza jina, ama itokee kwamba siku moja kwamba baada ya miezi mitano, miezi mingapi likakata.
Yaani mimi kukata hilo jina ni kazi sana. Yaani ni kazi mno kwa sababu mpaka sasa hivi kwenye biashara zangu nataka kubrand hilo jina.
Mm.
Unasikia? Ndio kama hivi imetokea kwetu studio kama umeona ile kwamba nani ile ya studio ilivyoitwa nini hiyo? Huyu alikuwa analalamika huyu. Wa kwetu studio, si niseme nini? Kwamba udada wa Stara kalitumia ile jina la kampuni, umeona? Kwa hiyo iko hivi kwamba jina langu mwisho wa siku Bless Kinyambe naweza kutumia kwenye duka langu au kwenye brand, kwenye biashara zangu ninazozifanya. Kwa hiyo jina hilo bado nishaanza kulitengeneza. Kwa hiyo siwezi kuliacha na nitaendelea kufanya.
Mm.
Katika kitu ambacho mimi nilikuwa napenda niweze kufahamu na katika kitu ambacho naamini kwamba Watanzania wengi tunakuwa tunapenda kufahamu ni kwamba tulikuwa tunataka tujue kwamba kile ambacho kimo kimo na kile ambacho kinaendelea kinazidi kuwemo, kama ambavyo unazidi kufahamu stories za town zinazidi kuendelea kupitia Chimba Chimbua na mtu mzima Bless nipo naye humu ndani. Lakini pia issue ambayo nataka nifahamu ni kwamba Nishaikuona bro unajihusisha masuala fulani ya kuimba imba nini hivi na vipi hata kuimba tumo.
Unajua bana, this is my talent. Mwangu mimi nilikuwa naimba. Yaani mwanzoni pia nilikuwa story writer. Unajua story writer ni mtu ambaye ni mwandishi.
Alafu watu wengi wanajiuliza, wanajichanganya kwamba kuna ile sauti ambayo mwanzoni, nakumbuka tarehe 10 kati ya tarehe 12 hivi, kwenye msiba marehemu Kinyambe, kuna sauti ambayo ilitangulia ile ya watu wanajua ni Kinyambe amejitabiria.
Ile ambayo nasema kwamba nimeondoka kweli eti.
Ongea tena tuone. Kidogo tu yani.
Ha, hivi ni kweli nimeondoka kweli eti? Mbona siamini jamani, nimeondoka kweli, nimewacha eti. Yaani mimi sikupenda. Pumbavu sana, ila roho inauma sana. Hivi nimeondoka kweli mimi, nimeondoka kweli?
Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba je, ni Kinyambe OG ambaye ameingiza ile sauti ama ni nani? Lakini pia kuna story mtaani ambazo zinazidi kuendelea. Kila mmoja ukimuuliza anakwambia ni mimi. Kila mmoja ukimuuliza anakwambia ni mimi. Hii kwako wewe inakupaini vipi?
Mimi nafurahi. Mimi nafurahi sana kuona watu kumbe ninachokifanya kinakubalika, kumbe ninachofanya ni kizuri. Unajua mtu kuta wanaiga kitu chako. Usipaniki. Fly, elewa kwamba kumbe nawe utakuwa mwenga katika historia kwamba mwenye itengeneza kitu. Kwa hiyo mimi kama kuna kitu kuna watu wanaiga, kuna watu pia wanatumia jina langu pia Bless Kinyambe, afika sehemu wanachukua hata pesa kutapeli sehemu kwa kutumia jina langu hapo, na nishakutana nao kabisa. Na wengine kuna Kinyambe mmoja pia sio muda mrefu juzi kati hapa, naongea hiyo speech, watu wanajua, watu wa Mbeya. Kuna Kinyambe mmoja kaingia kwenye show huko kufanya location movie, kaiba simu, kaiba nguo za watu, kaiba nini, mwisho wa siku unaona kwa kutumia jina la Kinyambe, umeona, kwa sababu jichora chora kichwani akajua ni Kinyambe, wakamwamini akamuingiza kambini, kaiba hivyo vitu, umeona. Kwa sasa inakuwa sio vizuri. Mimi nataka niambie tena, inakuwa sio vizuri kutumia jina la mtu kwa unajua mtu anatengeneza jina kwa lengo zuri. Unapokuwa unamchafulia inakuwa sio kizuri, umeona. Kwa nataka niongee kitu kwamba ni tuache hizo tabia. Tuache hizo tabia kweli.
Kupitia ukurasa wetu wa Facebook Malaika, ni kwamba kuna mtu anauliza kwamba anasema, samani kaka Bless, mimi nilitaka nifahamu baada ya kufa marehemu James P Kinyambe, ni kazi gani ya kwanza ambayo wewe umeifanya unaikumbuka?
Yaani nilifanya kama Marehemu Kinyambe au nilifanya kama Marehemu Kinyambe.
Ya. Ndio.
Kazi yangu ya kwanza kuifanya inaitwa Nakuja Mirembe. Nadhani imesambazwa kwa baadhi ya mikoa, ameipata tayari watu wengi sana. Kwenye kampuni moja ya Akram Entertainment nimefanya nao, inaitwa Nakuja Mirembe. Ndio kazi ya kwanza kufanya kabisa kama kufanya, na nilifanya kazi ya mtu, sio kazi zangu. Kwa sababu kazi zangu bado nilikuwa sitaki kuzifanya haraka, kwa sababu kuna vitu bado nilikuwa navichimbua kuvijua kiundani, ili kwamba ninapompelekea shabiki yangu aone kabisa kwamba hakuna tofauti. This is the same, hakuna different. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kutengeneza kitu kizuri. Kwa sasa hivi ndo kazi yangu mpya inaitwa Pasua Kichwa, ndio ambayo sasa inaingia mtaani.
Tunasema kwamba kila kitu kinaenda kutokana na njia, na kila kitu ambacho kinafanyika ni kwamba kuna njia baadaye. Njia yako kwanza kukutana na mastaa ambao walikuwa ni marafiki wa marehemu James P Kinyambe, ilianzia wapi ama ulitumia njia gani kuweza kukutana nao?
Ndio kama hivyo nilivyozungumza. Unajua alivyokufa Kinyambe, vinyambe walitokea wengi vinyambe. Sawa. Hata kwenye mitandao ya kijamii walikuwa wanaposti sana, wanajiposti, lakini wasanii wengi wako kwenye mitandao pia wanaangalia zile picha. Umeona? Pia wakafanya kama ni mapresenter. Nadhani kuna kipindi nimechukua picha za vinyambe na mimi pia ni moja wapo, mkaunganisha A B C D kwamba ni nani Kinyambe halisi. Kwa hiyo walichoona walithamini mchango wenu mlichokifanya, kwamba mnataka kujaribu kuchuja mpaka patikane Kinyambe ambaye ni halisi. Mwisho wa siku Kitale Mkude Simba ndo alikuja kupoint kwamba Bless Kinyambe ndio lili, kwa sababu Kinyambe nishaifanya naye kazi nyingi, pia hata Senga, hata Matumaini pia, Eliki mwenyewe pia, Gondo mwenyewe, Tin White Lingo mwenyewe waka appreciate kwamba huyo ndo Kinyambe halisi, ndo akanichukua. Kwa hiyo nikaenda Dar, ndo nikaenda kufanya nao kazi. Kwa kuna kazi ambazo ziko nyingi zinakuja, ziko njiani.
Baada ya kukupointi kwamba wewe ndio mwenyewe, kuna changamoto naamini ambazo ulikumbana nazo baada ya kuanza kuwa nao karibu. Changamoto ni zipi ambazo ulianza kukutana nazo?
Changamoto ambayo kwanza naikumbuka ambayo ni kubwa sana, ambayo sijui kusahau katika maisha yangu, ni kwamba unajua wasanii tuna jealous. Jealous wanasema wazungu. Tuna wivu sana. Unajua nilipochukuliwa kufika pale, kuna baadhi ya wasanii wakubwa walianza kunitenga. Umeona kwa nini? Kwa sababu Kinyambe alikuwa ni comedian mmoja ambaye alikuwa tofauti na wasanii wote. Unajua Kinyambe bwana alikuwa ukimwangalia kabla hajaanza kuigiza unacheka peke yako. Kwa alikuwa tayari yule ni pesa, ni dini. Umeona?
Na hakuna mpaka leo mchekeshaji ambaye anaweza kufanya vizuri kama Kinyambe kama angekuwepo. Umeona? Kwa kiufupi kwamba watu wengi walikuwa wanaona kama nafanya kama Kinyambe, wengi walianza kunitenga kwamba mbona dogo amekuwa kama habari ya town hapa, kila msanii anamzungumzia tu Kinyambe mpya, Kinyambe mpya, Bless Kinyambe, Bless Kinyambe ndo nani? Wanakuja wananiona pale tunapiga nao mapicha, lakini mwisho wa siku wanakuja kunichora. Kwa kuna kazi zinakuwa zinatokea wananitenga, wanipigi simu wala nihusishi. Umeona? Mwisho wa siku ndio changamoto ambazo kusema na semana, unajua siwezi kuzungumzia masuala mengineyo kwamba labda nini na nini, lakini mengine private Mungu anajua, ama ni kumbana nao mengine. So mengine hatuwezi kuweka kwenye social network, umeona? Mengine ni myself, umeona? Pambana nao, nakabiliana nao, najua mimi na Mungu wangu.
Ebana, noma sana. Ndio tunakwenda kumaliza issue ambayo inakwenda kuhusu mpango ambao unakuwa unazidi kuendelea. Issue ambayo ilikuwa inazidi kuchukua nafasi ni Chimba Chimbua kupitia Malaika TV online. Mpango mzima ni kwamba tunakuletea kila siku update ambazo ziko poa sana kinoma noma. Issue ya msingi na issue ambayo inakuwa inatakiwa ni kufuatilia Malaika TV online kila siku za juma kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili uweze kufahamu update ambazo zinakuwa zinazidi kuendelea. Tunakwambia tuwakuletea stories za michezo, stories za siasa, stories za entertainment, wasanii kibao, gospel pia tumo humo ndani kupitia Malaika TV online. Kuna vitu kibao ambavyo vinakuwa vinazidi kuendelea. Bwana, kabla tujamaliza, neno gani kwa mashabiki ambao wanakuwa wamekuzunguka?
Neno ambalo nataka niongee mimi ni moja tu. Kwanza nashukuru kwanza, najua kwa kunipokea mashabiki, umeona, kama mlisi wa Kinyambe au pacha wa Kinyambe kufanya vile vitu ninavyofanya. Cha pia namshukuru Mwenyezi Mungu, unajua Allahu Akbar, unasema Mungu aliumba mbingu na dunia. Umeona, kwa sababu watu wengi wanasema Mungu hajui Mungu yupi, lakini Mungu aliumba dunia hadi muumba hadi shetani. Pia namshukuru ndio aliniumba hadi mimi kwa kunipa hekima na busara na hekima. Nachoomba kitu kimoja kwamba pia namuomba Mungu aendelee kunipa hekima, uvumilivu na ustaarabu kwa watu na heshima, ndio kitu kikubwa. Neno langu la kuambia mashabiki, naombeni msichoke kunipokea, naombeni mnipokee kwa mikono miwili. Nina hakika kabisa nitafanya kitu kizuri endapo kunipa mkono. Unajua wakiniunga mkono nitafanya. Unajua siku zote mtoto lazima utete kidogo namshika mkono. Kwa hiyo wasinitupe. Nawapenda sana.
Bana, noma sana. Mimi nikwambie tu kwamba mimi namaliza kesho nakuwa na nani kupitia Chimba Chimbua ambayo inakuwa imetrend sana, lakini niweze kusema asante sana kwa washikaji kibao na watu wangu wa nguvu ambao mmetembelea kupitia Malaika TV, kupitia akaunti zenu za YouTube, Instagram, Facebook na Twitter pia. Mimi naitwa Ago Fabi, Agustino Fabian. Tukutane tena siku ya kesho. Nipo na nani, tunachimba story gani, mpango gani ambao umechukua nafasi. Malaika TV online ndio mpango wa town.
Audio Jungle.